Kwa hiyo suala zima la kufanya hijra hili ni suala ambalo linapendeza. Wakati mwingine ukiona kwamba matatizo yamekuzidi, basi unayo nafasi ya kuhama, bora uhame, using'ang'anie tu. Sisi tuna matatizo ya kung'ang'ania pahala, na sio kila pahala uhame tu, uangalie yale matatizo yana uwezo kiasi gani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kero la mji, basi lililomhamisha zaidi katika mji wa Maka, kwa sababu dini ilikuwa haikuweza kupata ufumbuzi zaidi ya kuweza kusimama katika mji wa Maka kwa kutokana na wale mabepari ambao wanajifanya wakuu wa mji, wakawa wanajifanya wakuu wa mji kumpiga vita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kero la mji la vichochoroni alikuwa akilipata, wengine wanamtupia matumbo ya ngamia, wengine wanamwekea kinyesi, mradi kero la kila aina, na kumfanyia istizai au mambo mbalimbali ya kumfanyia kwamba arudi nyuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akaondoka kwa kuchukua hatua ili kuweza kuipata tena mji wa Maka. Bwana Mtume akahamia Madina, akenda zake akakaa Madina. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifungua na Maka ikapatikana kwa sababu ya nuru ya Bwana Mtume kwenda kuishi Madina. Tumswalieni Bwana Mtume. Na ndo Madina ukaitwa mji wenye nuru, si kwa sababu ya mataa, nuru ya pale. Na wale waliohama pale Maka wakaitwa Muhajirina, na wale ambao waliowapokea baada ya kutoka Maka Mtume akapokelewa na maswahaba zake walipofika, wale wakaitwa ndo Ansari, wale wakaweza kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wote wakakubaliana, pakawa pana mapenzi makubwa sana, mpaka ikafikia wakati ikawa mtu ambaye ametoka katika mji wa Maka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akaingia ndani ya mji wa Madina. Ndugu yake wa Madina yuko tayari atoe talaka. Wakati huo amri hiyo ilikuwa inaweza kufanyika, haina matatizo. Atoe talaka, amchague mke anayetaka, amalize ida yake, amuoe mwingine. Ilikuwa wanafanya hivyo. Hii ilikuwa inapatikana kwa sababu ya kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufikisha ujumbe katika mji wa Madina. Lakini leo imekuwa kama nyimbo, kazaliwa Maka Mtume, kafia Madina. Watu hawaelewi, hakuna historia yoyote wanaweza kuipata kuzaliwa kwake Maka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafia Madina. Basi tukimsoma kwenye maulidi tunaona mchezo, tukifanya fanya hivi haya mambo yetu tunaona maskhara. Ah, si kazaliwa Maka kafia na Madina. Mwingine Mtume alikuwa na ndevu, kati ya viraka Mtume. Haya, wewe ulikuwa hutii viraka umefanya lipi? Wewe ulikuwa hutii viraka umefanya nini? Haya basi ndo amebakia ndani ya mambo yetu kama mambo ya maskhara na mchezo. Mtu utamwona suna ili kalifanya Mtume, suna ili Mtume kahama na mimi nahama. Je, wewe unahama kwa kutafuta ufumbuzi? Unahama kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unahama kwa sababu ya kwamba unakimbia shari za kweli? Au kuna mambo tu yamekuhamisha? Mambo tu yamekuhamisha. Wangapi wamehama kwa mambo ya kidunia? Wangapi? Kuna wangapi wameshahama katika miji yao, wamekimbia familia zao, wameakimbia watoto, wamekwenda kwenye miji mengine, washapata wanawake wengine, kurudi kwao hawataki, wamezuzuliwa, wanaona wanapendwa, wako tayari wafe huko huko.